Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali.
Lugha za askari kwa raia. Wengine wana lugha ambazo hazipendezi, ni za kibaguzi. Niwaambie, mara moja nilikuwa naendesha usiku, kulikuwa na harusi ya mkubwa fulani, tumekwenda huko tumesaidia. 7 usiku nimewasha gari narudi nyumbani. Nafika njiani taa moja haifanyi kazi. Gari ya polisi ikaniona, fukuzwa mpaka mbele huko, wakanikata mbele, kata mbele bila taarifa. Haya, nimesimama. Unajua taa yako haiwaki? Nikamwambia sijaona. Nikashuka kwenda kutizama, kweli haiwaki. Nikamwambia okay, itakuwa imeharibika njiani, niachie asubuhi nitarekebisha. 7 usiku. Anaambia hapana, sikuachii. Mmezidi nyinyi Waarabu, nyinyi sijui nani nyinyi mme. Akanipa makabila yote. Mmezidi, twende polisi. Hapo tuko kilomita 15 nje ya kituo cha trafiki cha polisi. Nikaendesha nikarudi tena kilomita 15 usiku. Nimeingia pale, haya mwandikie nini taa haiwaki na nini, haya nikaandikwa. Si wamenong'ona na nani huko, kaambiwa huyo fulani. Wakarudi, mama njoo. Eti wewe ni nani? Kaambia mimi Samia. Mimi Samia. Unafanya kazi wapi? Nikamwambia nafanya kazi zangu. Ah, manake ulitoka wapi? Nikamwambia nilikwambia kule. Nimetoka harusini, niachie nitarekebisha kesho. Umeshanifikisha hapa, fanya kazi yako. Basi sijui katishwa na mwenziwe nani huko. Ah, basi chukua gari yako nenda. Nikamwambia usiku huu niendeshe tena, niende nako kwenda. Nikimkuta kama wewe njiani akinirudisha tena. Nikamwambia sichukui, utanirudisha babangu. Nisamee. Kama umeshaamua nirudi nyumbani nirudishe. Ndani ya gari na watu wengine. Akanambia basi nita escort. Akapata kazi ya kuni escort kilomita 20 kwenda kwangu. Angeniachia asubuhi nikarekebisha ingekuwaje? Sasa ni kutumia tu akili wakati mwingine. Mara nyingine nikataka kugongana na gari ya polisi. Pap, nikashika breki. Wakatoka wakali wanafoka. Mmoja kaingia kwenye gari yangu na wao na gari yao, twende, nikapelekwa. Nimefika naulizwa, kwani mwenye kosa nani, wewe au wao? Nikamwambia sijui. Mimi nadhani nimefikishwa hapa, mimi ndo mwenye kosa, sasa nitafanyaje? Haya, andika statement, nikaandika. Nikawekwa kwenye bao, nimekwenda pale around saa 9 jioni, natoka kazini 9:10. Nikawekwa kwenye bao mpaka magharibi imeingia, mbu wameanza kuingia. Najipiga hivi, mbu wanauma, naambiwa hawana shamba mama, acha wale tu. Can you imagine, niko kituo cha polisi. Ndio lugha zenyewe hizo. Ala mama, unajipiga piga hapa? Hawana shamba, wacha wale, au tukuingiza huko waliko wenyewe. Nikanyamaza tu kimya. Katokea bosi kutupa jicho, ananijua. Ah, vipi we? Osa uko hapa? Kaambia niko babangu. Nini? Kaambia nimetaka kugongana na gari ya polisi. Twende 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 nje. Toka nje, hiyo gari ambayo nilitaka kuigonga ina mashimo kibao, ishagongwa huko nyuma. Kwa yule bosi akauliza, hapa kagonga yeye? Hapana. Kuna mchuno, hii mchuno kagonga yeye? Hapana. Sasa yeye kagonga wapi? Hajagonga, alitaka kugonga, nusra tu atugonge. Akaambia hawa mliwashtaki lini hawa walogonga wakakuchuneni? Hakuna. So kuna mambo kama hayo. Mara nyingine unasimamishwa njiani. Unasimamishwa njiani, unabishana wewe, unajieleza. Unamwambia basi hebu uingiza kichwa humu ndani tuzungumze. Can you imagine askari polisi anaingiza bichwa lake hivi ndani. Ndani ya gari, hajui una nondo, hajui una nyundo, hajui una chochote. Anaingiza bichwa lake hivi, ndio mama, ndio. Unatafuta vijisenti unampa huyo, anaondoka. Jamani, nikamwambia nitakugonga nyundo. Mbio katoka na mimi nikawasha gari nikaondoka. So kuna hayo ambayo Yanatokea huko, yanatokea huko, labda kwa sababu tumechelewa kuwapeleka mafunzo, labda kwa sababu hawajahitimu vizuri. Na mara moja niliwahi kumuuliza IGP, hivi IGP, kwenye mafunzo yenu kuna watu wanashindwa kozi kweli? Nikamwambia mbona wanaokwenda wote Moshi wanarudi na wengine najua kabisa hawa Akaniambia kuna mafunzo wanarudi wanafaulu wote. Sasa unajiuliza wanafaulu wote hivi? Askari kabisa unamwambia ingiza kichwa ndani, naye askari anaingiza. So kuna hayo IGP, na mliofaulu hayo ndio yaliyoko huko nje. Nendeni muongee na wenzenu au muwasimamie vizuri jeshi letu lisipate tuhuma kwa watu. Lakini mambo haya ambayo hiyo mifano niliyoitoa ambayo mimi imenifika mimi na imenifika sikuwa mdogo, mkubwa mkubwa tu serikalini, lakini yanakufika sasa raia mnyonge wa kawaida huko chini yanamfika yepi? Na haya ndiyo mambo ambayo yanashusha imani ya raia kwa jeshi letu. Kwa naomba sana mfanye marekebisho. Naomba ile karatasi kwenye folder. Mfanye marekebisho ya hayo. Nilikuwa naangalia mimi nikiandika huwa nafanya research wengine ulimwenguni wanasemaje. Sasa nilikuwa naangalia quote moja ya bwana mmoja anaitwa, mama mmoja anaitwa Mary Frances Berry. Kulikuwa kuna research inafanyika huko. Akawa anasema, when you have police officers who abuse citizens, you erode public confidence in law enforcement, and that makes the job of good police officers unsafe. Kwa sababu ukisha kutoa imani ya wananchi kwa sababu ya hizo abuse zinazotokea, mahali pengine utasikia raia wameshambulia polisi kwa sababu tu wameshukwa na imani na yale ambayo polisi wanawafanyia raia. Kwa hiyo niombe sana haya tukayarekebishe. Lakini kwa maaskari waliotoka leo, maofisa waliotoka leo, sina shaka nanyi. Nina imani kubwa kwamba mmefundwa ipasavyo baada ya kumsikiliza mkuu wa chuo hapa, na kwamba sasa mpo tayari kufanya kazi kwa umahiri, uadilifu na weledi. Kilichonifurahisha zaidi ni kwamba mmekwenda kule uwanja wa medani na mmefanya mazoezi hasa ya kivita na ya kijeshi. Hiyo itaongeza strength kwenye utendaji wenu. Lakini imenifurahisha kwa sababu sasa hivi hatufanyi kazi kila jeshi na kazi yake. Maeneo mengine tunafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo tunapokuwa na upungufu kwenye jeshi la wananchi, tukiingiza polisi, kazi inakwenda mtindo mmoja, uwanja wa medani mmoja, mafunzo ni yale yale, kazi iendelee. Kwa hiyo hongereni sana. Kwa upande mwingine, inasemekana kutofuatwa kwa masharti ya kazi, wale askari ambao hawafuati masharti ya kazi, kunasababishwa na jeshi kutolipa vyema stahili za askari au mazingira yasiyoridhisha ya kazi. Kwenye hili nataka niwaahidi hapa kwamba serikali itaendelea kuboresha jeshi la polisi kwa kuwajengea uwezo na kuboresha maslahi ya askari wa jeshi la polisi, na tunafanya hivyo kwa majeshi mengine pia. Kama alivyosema IGP kwamba tumepandisha vyeo maafisa wengi kidogo, karibu 24,000 kama alivyosema, na nadhani na wengine kwenye meza yangu. Naendelea kuwachambua nani ndiye nani siye. Ake unajua kuna kuchomekewa na huyu naye kumbe siye. Kwa hiyo nafanya uchambuzi wa kina ili nikitoa majina nijue nimepandisha kina nani. Lakini nilipandisha makusudi kwa kujua kwamba miaka 5 iliyopita hatukupandisha. Na hatukupandisha sio kwamba hatukutaka, kulikuwa kuna ufinyu wa bajeti, uchumi wetu haukuwa umetengamaa. Miaka 5 tumejenga uchumi, nikaona sasa ni wakati mzuri wa kupandisha vyeo askari majeshi yote. Tumefanya hivyo kote. Kwa hiyo tumefanya hivyo makusudi, Lakini pia tukijua kuna mapengo ya ajira, tumetoa kibali cha kuajiri askari 4103. Hawa ni wale wa kuziba mapengo ambao wamestaafu, wamerudi kwa Mungu na wengine, lakini na askari wapya 4103 ili kusiwe na upungufu mkubwa. Hatutaweza kufikia kile kiwango cha mataifa askari mmoja sio wananchi wangapi, lakini tutajitahidi kujaza mapengo kila yanapotokea na kila uchumi unaporuhusu tutajitahidi kuajiri ili askari waingie kwa wingi kwenda kufanya kazi nyingi zaidi.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcon na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcon zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Gilly Bonny Online TV.